Mbona kama hujatoa album hivi?
Big time. Kwa nini?
Changamka sasa nijue kweli album is out.
Yeah, inabidi iwe party kwa sababu tuna track za kutosha, project ina track 15, so vibe itakuwepo la kutosha.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni storyteller sana. Give us a story on your songs.
Yeah, napenda kuweka nyimbo zangu katika namna ambayo mimi ningependa kuzisikiliza.
Oh.
Yani ningependa ni kama ingekuwa ni track ya mtu, nini kingenivutia ninapoisikia. So ile picha ninayotaka nisikie ndo ninafanya. Yeah.
So ile Kanye loves Kanye na Rapcha loves Rapcha pia. Unajisikiliza your own songs all the time.
Yeah, nasikiliza mara nyingi, hata kwenye recap za mwaka za ngoma ambazo unakuta nazisikiliza, unakuta track zangu nyingi zinaingia pia. Yeah.
Game ya battle ndo inaonekana ni kubwa zaidi kuliko ya knowledge kwenye game ya rap sahi. What do you think about it? Sababu ukijibu
Yep.
mtu amekusema, ukimjibu na ukimuonyeshea ndo watu wana pay attention for that better than kuwafundisha zaidi kwenye ngoma. Hiyo inakupa picha gani?
Nachofikiri ni kwamba industry kama industry is full of hate.
Okay.
Hata street pia hate ipo ya kutosha. Kila sehemu, kwenye kila field hate ipo. So inapotokea kitu kinacho glorify hate, kinachotukuza hate, lazima watu wengi sana wakishabikie. Ndo reason ambayo unaona kwa nini diss track huwa zinakuwa zina mwamko mkubwa sana tofauti na track ambazo zinakuwa ni za kawaida, ambazo unasikiliza track ni noma kabisa, lakini unaona kwa nini hazina impact kama diss. Ni kwa sababu hiyo. Sio rahisi kwa kila mtu kuweza kuonesha hate yake wazi. Inapotokea kuna mtu ana uwezo huo, kuna kundi kubwa la watu ambao wana appreciate. Wengine walikuwa tayari tu wanakuchukia,
Ujikwae.
wanasubiri ile siku sababu kuna nani atatusemea, yani kama kuna kitu umenisaidia kuongea.
Upo sahihi.
Yeah, so hiyo ndio reason ambayo inakuwa hivyo.
Lakini kwa nini kwenye game ya rap tu na si game ya kuimba? Game ya kuimba tunawaona wale.
Nafikiri maybe kwa sababu kwenye rap kuna namna ambavyo kuna utamaduni huo wa kubattle na nini, kuoneshana vitu kama hivyo. Inakupa uwanja mkubwa sana pia wa kufanya hayo mashambulizi kuliko kwenye watu wa kuimba. Lakini pia hata katika ninavyoongelea katika namna ya hate ilivyo kwenye industry, kwenye hip hop ni another story.